Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zimeonyesha kuwa Afrika hupatwa na visa vipya vya saratani vinavyokadiriwa kufikia milioni 1.1 kila mwaka, huku idadi ya vifo inakadiriwa kufikia milioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030 ikiwa jitihada za haraka za kudhibiti ugonjwa huo hazitafanyika.
90% ya watu wanaokuja kwenye taasisi zetu za kutoa huduma afya wanakuwa tayari washafika kwenye stage ya mwisho kabisa,
Bado uelewa juu ya maradhi haya uko mdogo.
Kwa kweli silielewi kabisa.
mpaka ile mgonjwa inafika time anaondoka ulimwenguni.
Katika mfululizo wa makala zetu, leo hii tutaangazia uwepo wa visa vya ugonjwa wa saratani visiwani Zanzibar, sababu zake, sambamba na jitihada zinazochukuliwa katika kudhibiti ugonjwa huu. Karibu. Moja kwa moja, safari yangu naianza kwenda Wizara ya Afya Zanzibar, na nakutana na mkurugenzi wa Kinga na Elimu ya Afya, Dr. Salim Slim, na anaanza kwa kunifahamisha hali ya saratani ipoje hapa Zanzibar.
Kitakwimu hapa Tanzania, mwaka karibu 2022 tumepata vifo karibu 26,000. Na Zanzibar peke yake kwa kweli ukiangalia takwimu za mwaka 2008, 2018, miaka mitano, 2018 kulikuwa kuna visa 37, lakini 2021 tumepata visa karibu 108, na hivi ni visa ambavyo tumevirekodi, lakini sifikiri kama wengine wamepoteza maisha kwa maradhi haya bila ya kuwa na uelewa au hawakufika kwenye mfumo wetu wa afya tukaweza kuwafahamu au kuwatambua. Kwa hivyo naamini hivi visa ni vingi zaidi ya hivi tulivyovirekodi. Hii ni kuashiria kwamba kutoka 37 mpaka 108 kwa kipindi cha miaka mitano ni mabadiliko ya hali ya juu na hali hairidhishi.
Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, limesema kuwa magonjwa yasiyoambukiza kama ugonjwa wa moyo, saratani na kisukari yanachangia 74% ya vifo duniani kote. Na inaelezwa kuwa kwa 95% ya vitu vilivyotuzunguka hapa Tanzania vinasababisha uwepo wa ugonjwa wa saratani, ikiwa ni pamoja na matumizi ya tumbaku.
Kwa 95% ni mazingira yetu na vipi tumezungukwa na vitu ambavyo tuna uwezo nao vya kuvibadilisha, kama kula, kufanya mazoezi, kutokaa katika mazingira hatarishi. Ukivuta sigareti unaweza, au ukitumia tumbaku unaweza ukapata saratani ya mapafu au unaweza kupata saratani ya shingo ya ngozi. Lakini kwa ufupi ni kusema kwamba matumizi ya tumbaku ni moja katika vitu vinopelekea kwa kiasi kikubwa sana kupelekea saratani. Lakini vile vile mtu kujipoteka ukawa mtu una uzito mkubwa, ukawa na uzito mkubwa na ukaweza kuwa huwezi kufanya mazoezi, kwa hivyo inapelekea mtu upate saratani vile vile. Lakini vile vile matumizi mabaya ya vyakula, ambayo vile vile nayo unatumia vyakula vilikuwa sio freshi, lakini vile vile maradhi ya maambukizo kama ukimwi yanapelekea watu wapate saratani, kwa sababu maradhi kama ukimwi yanakwenda kuathiri mfumo mzima wa kinga. Kwa hivyo ukiathiri mfumo wa kinga, maana yake unauachia mwili uwe katika majanga ya maradhi yoyote, na moja katika maradhi ambayo yanaonekana katika wagonjwa wenye ukimwi ni maradhi ya saratani.
Nakutana na mjumbe wa kamati tendaji ya Jumuiya ya Saratani Zanzibar, Daktari Omar Abdallah Ali, ananiambia ya kuwa uelewa mdogo wa wananchi kuhusu ugonjwa wa saratani imekuwa kikwazo kikubwa kinachosababisha kuendelea kuripotiwa visa vya ugonjwa huu hapa Zanzibar, na ndiyo sasa kupitia jumuiya yao wanafanya mambo mbalimbali ya kutoa uelewa wa ugonjwa huu kwa wananchi.
Bado uelewa juu ya maradhi haya uko mdogo, kwa sababu sio maradhi ambayo yalikuwa yamepewa nafasi hapo nyuma. Kwa hivyo bado matatizo, uelewa katika maradhi haya ni mdogo. Kwa hivyo sisi tunatoa elimu na tunafanya uchunguzi, yani kwa kushirikiana pamoja hizo taasisi.
Zanzibar Outreach Program, Zanzibar Cancer Association, Zanzibar Non-Communicable Disease Alliance na taasisi nyingine zetu. Tunafanya combination ya au tunafanya mjumuisho pamoja kucheki sukari, pressure, saratani ya matiti, saratani ya mlango wa kizazi, na wale ambao tunawagundua basi tunawaunganisha moja kwa moja katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ambao sasa hivi ndio hospitali pekee kwa hapa Zanzibar yenye kituo ambacho kinashughulikia magonjwa ya kansa.
Ugonjwa wa saratani, kwa mujibu wa wataalamu wa afya, wanasema unapitia hatua tatu, lakini 90% ya wananchi ambao wanakwenda kwenye vituo vya afya huwa wapo katika hatua ya mwisho ambayo huwa ni ngumu kutibika.
90% ya watu wanaokuja kwenye taasisi zetu za kutoa huduma afya wanakuwa tayari washafika kwenye stage ya mwisho kabisa, na ile stage inapelekea sasa hata ile huduma ya kuweza kumsaidia yule mgonjwa iwe tofauti, kwa sababu kuna huduma unampa mtu inaitwa palliative care, ile ya kumsaidia tu apunguze maumivu, sio ya kumtibu. Mpaka yule mgonjwa inafika time anaondoka ulimwenguni. Lakini sasa tukiwahi mapema, kama ipo kwenye kiungo cha kukata tunakata, lakini vile vile kama kuna dawa unaweza ukapewa, lakini tuiwahi mapema. Bila ya kuiwahi mapema inakuwa tabu.
Je, uelewa wa wananchi kuhusu ugonjwa wa saratani upoje? Mwanaishi Abdallah Sharia ni mama ambaye kutokana na harakati zake anaeleza namna alivyopata uelewa kuhusu ugonjwa wa saratani. Lakini hali ipo tofauti kwa ndugu Salim Sud kuwa yeye haelewi chochote kabisa kuhusu saratani.
Mimi ni mama ambaye kidogo nipo na harakati za kushiriki katika vikao mbalimbali vya shehia, na tumebahatika kukutana na wataalamu wa afya wakatuelimisha kuhusiana na maradhi ya haya ya saratani, aina za saratani. Kwa hiyo nimepata uelewa na kufahamu na kujua jinsi gani hata dalili pia za maradhi haya ya saratani ninapohisia na utaratibu wa kujichunguza kwa mwanamke maradhi haya ya saratani. Nami pia kutokana na elimu hii ambayo nimeipata, nimechukua nafasi ya kuwaelimisha wengine.
Kwa upande wangu mimi, hili jambo kwa kweli silielewi kabisa, nalisikia tu katika vyombo vya habari mbalimbali, nalisikia tu kwamba kuna saratani, sijui kuna hiki, lakini kwa kweli sielewi hasa.
Ikiwa ripoti ya shirika la afya duniani WHO imesema idadi ya vifo inakadiriwa kufikia milioni 1 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030 ikiwa jitihada za haraka za udhibiti hazitafanyika. Je, kwa hali hii hapa Zanzibar, serikali inafanya nini sasa?
Ni kuhakikisha kwamba pale ambapo unaanza kujisikia mwili wako hauko vizuri, uwe na tabia ya kwenda kuangaliwa afya. Na hizi checking inafanyika katika hospitali zetu, na mara nyingi hakuna malipo ya aina yoyote kwenye hizi checking, na kwa kweli ukifanya mapema itatusaidia sisi kuweza kukusaidia wewe mapema kuchukua zile hatua za stahiki ya kuirejesha afya yako katika hali yake ya kawaida.
Jumuiya ya Saratani Zanzibar na wananchi wanapendekeza cha kufanyika ili kupunguza visa vya ugonjwa wa saratani Zanzibar.
Serikali kwanza, wizara, taasisi zinazohusika na masuala haya ya maradhi mbalimbali wana jukumu la kuongeza kasi ya kuwaelimisha wananchi kuhusiana na umuhimu wa kupima afya zao.
Serikali kuongeza huduma na uelewa katika jamii na kuanzisha senta nyingine. Na kwa upande wa jamii ni kupata elimu na kujitokeza kupima hizi saratani pamoja na maradhi yasiyoambukiza, hasa pale huduma zinapopatikana, na mara nyingi zinapokwenda outreach huduma zinakuwa bure. Kwa hivyo wajitokeze na waweze kupima afya zao kuweza kujigundua.